Mzee wetu alianza kuumwa wiki moja iliyopita, alikuwa anakohoa sana, tukampeleka hospitali, kamfanyia vipimo. Baada ya kumfanyia vipimo, wakagundua ana shida kidogo kwenye mapafu, akaendelea na matibabu, wakamhamisha kutoka Mloganzila kumpeleka Muhimbili. Baada ya kufika Muhimbili, walianza matibabu, imekwenda, lakini Alhamisi iliyopita hali kidogo iligeuka, kamlingiza ICU. Walivyompeleka ICU kapata nafuu kidogo, lakini ilivyofika alfajiri leo mauti umemkuta. Kimsingi kwanza uadilifu na uaminifu. Mzee wetu wakati wote ni mwadilifu na mwaminifu, mpenda haki, na wakati wote yeye anafanya mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, na sisi siku zote alikuwa akitufundisha hivyo kwamba haya mambo mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu na kukaa na watu vizuri ni jambo jema kabisa katika maisha yetu. Kwa kikubwa nitakachomkumbuka kutufundisha uadilifu na uaminifu. Oh, nawashukuru ndugu zetu wote waliotukimbilia katika shida hii. Mwenyezi Mungu awabariki. Wameacha shughuli zao, wametukimbilia. Tunaamini mzee amekaa nao vizuri, basi inshallah tuendelee kushikamana kwa shida na raha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tuende vizuri wote katika maisha yetu. Kwa hiyo nawashukuru wote mliotukimbilia.
Alhaji Jumanne Haji Mangala mimi namfahamu kwa sababu nilipomaliza chuo kikuu na kujiunga na jeshi la magereza, mimi nilikuwa mwanasheria wa tatu katika jeshi la magereza. Wa kwanza alikuwa ni yeye, wa pili alikuwa mzee Malisa ambaye ni marehemu, na mimi nilikuwa mwanasheria wa tatu. Alileta mabadiliko makubwa sana katika jeshi la magereza. Ni mtu wa watu kuanzia mdogo mpaka mkubwa, hana shida yoyote. Kama utakavyoona hapa tulipo nyumbani kwake, amewajengea waumini wa Waislamu msikiti, nafikiri mliona. Ni mtu ambaye alikuwa anajichanganya na watu sana. Mimi nitamkumbuka marehemu kwa kunitrain kwenye masuala ya magereza, mpaka alinipeleka kwenda kufanya kazi Liberia chini ya Umoja wa Mataifa.
Tulijifunza mengi kutoka kwake. Ni afande alikuwa na huruma, mwenye upendo, mwenye kila aina ya busara, na tulijifunza mengi kutoka kwake. Leo wengi tumekuwa mashahidi, kwa sababu mara baada ya kusikia kuhusu kifo chake tumeona viongozi au waliowahi kuwa wakuu wa Jeshi la Magereza Tanzania wengi wamejitokeza kumzika, akiwepo Kamishna Jenerali wa sasa, lakini makamishna jenerali wastaafu karibu watano. Hili sio jambo dogo, lakini pia tumeshuhudia umati wa watu walivyojitokeza kuja kumzika. Ile inatoa tafsiri kwamba mzee wetu alikuwa mzee wa watu, na ndio maana watu wameguswa na kifo chake.